Kwa njia hii rahisi ninayokwenda kuwaelekeza leo, utakwenda kumrejesha mpenzi wako aliyekuacha. Kwa ambaye mpenzi wako anakusumbua, hakusikilizi, wewe ambaye mwanamume wako amekukimbia na familia, kwa kutumia njia hii utakwenda kumrejesha mpenzi wako na penzi lako litarudi tena, atarudi akikulilia kabisa kwamba uwe naye. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na haya kama mnavyoyaona moja kwa moja kwenye somo letu, haya ni majivu jamani. Nadhani watu wote mnafahamu majivu. Haya ni majivu kama unavyoyaona, haya ni majivu, yani ni mkaa ule ukishaunguza yale yanayobaki ni majivu. Ndo haya hapa ndo utakayokwenda kuyatumia katika dawa yetu ya leo. So utakachotakiwa kukifanya baada ya kupata majivu yako kama haya, utayachukua. Ila hakikisha mwili wako unakuwa ni msafi jamani. Ninaposema mwili wako unakuwa ni msafi, simaanishi kwamba unakuwa umeoga, hapana. Namaanisha kwamba unakuwa umeshaoga dawa za kusafisha nyota, umeshaogea dawa za kuondoa nuksi na mikosi kwenye mwili wako. Ndipo utaona matokeo ya haraka katika hizi dawa ambazo ninazielekeza. So utachukua yale majivu yako. Kitakachotakiwa kukifanya, utatakiwa uende mpaka kwenye, yani nje ya nyumba yako, kama kwenye kona kama hivi mimi ninavyoonyesha hapa nilipo, kwenye kona kabisa ya nyumba yako. Utachukua majivu yako haya kwa mkono wako wa kulia, kisha utachotakiwa kufanya ni kusimama kwenye kona. Mnaona kwenye kona hapa mimi niliposimama, yani kwenye pembe ya nyumba. Kisha utatakiwa kuanza kupuliza majivu haya. Utayapuliza huku ukiwa unanuia. Yaani utaanza kuyapuliza kwa mdomo wako upande huu, utakapomaliza utarudi upande mwingine, unayapuliza majivu haya huku ukinuia kumuita yule mwanamume. Taja jina lake na kumuita, hata kama ni kimoyomoyo unanuia, unayapuliza majivu haya upande huu, upande huu, pande zote unanuia huku unayapuliza haya majivu kwa kumuita jina lake kwamba aje kwako, arejee kwako, akusikilize na akupe kitu chochote ambacho unakitaka. Utapuliza pande hii, utapuliza mpaka pale utakapomaliza kunuia kwa kutumia majivu haya huku ukiyapuliza juu. Utapuliza pande zote kabisa. Tanuia kumvuta huyo mwanamume, kumvuta arudi kwako, akusikilize, akupende, achane na yote aliyekuwa naye huko popote alipo, arudi kwako. Unamvuta kwa kutumia majivu haya hapa niliyokuonyesha. Majivu haya ni ya mkaa. Utakuwa umeandaa majivu yako. Hilo zoezi jamani halitakiwi kufanyika siku ya Jumanne. Utafanya siku yoyote ila isiwe siku ya Jumanne. Na pia mwili wako ni msafi, umeshasafisha nyota, umeshaondoa nuksi na mikosi. Na pia hakikisha kwamba unakuwa haujatoka kufanya mapenzi. Na kwa hiyo mwanamke, hakikisha usiwe katika siku zako, ndipo utafanya hili zoezi. Rudia mara nyingi mpaka pale utakapopata matokeo, mpaka pale utakapohakikisha huyo mwanamume amerudi kwako.